Akizungumza na uongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Zanzibar ZATUC huko ofisini kwake Shangani, Maalim Harun amesema kuwa suala la kutunza amani ni jambo la msingi ili utulivu upatikane na watu waendelee kushirikiana katika kila jambo.
Na moja ambayo tumeitana zaidi ni kwamba nakuombeni sana tuendelee kuhubiri amani na utulivu katika nchi yetu. Tunaelekea kipindi hiki ambacho huko mbele tunakabiliwa na mambo tunayajua sote. Tujitahidi sana kama ni vyama vya wafanyakazi, tuzungumze na wafanyakazi kuwa zaidi watulivu na kujenga amani na upendo miongoni mwetu, ili tuendelee kushirikiana katika kila hali tukijaliwa.
Aidha, Mwalimu Harun ameutaka uongozi wa shirikisho hilo kuendelea na maandalizi yatakayofanikisha sherehe za siku ya wafanyakazi duniani za Mei Mosi kwa mwaka 2016. Katibu mkuu wa shirikisho hilo Khamis Mwinyi Mohamed ametanabahisha kuwa shirikisho hilo la wafanyakazi halifungamani na chama chochote cha siasa na lengo lao kubwa ni kuhakikisha kuwa haki inatendeka bila ubaguzi wowote na kusisitiza tamko la shirikisho la amani na utulivu nchini.
Tulitoa tamko letu la shirikisho kwa wafanyakazi la kuhimiza amani, kwa sababu bila amani hakuna kitu ambacho kitafanyika. Lakini fungu la pili tulisisitiza kwamba wafanyakazi na namna gani wanaweza wakajishirikisha katika uchaguzi na nini umuhimu wa wafanyakazi kuingia katika uchaguzi na kuchagua viongozi ambao wanajali maslahi ya wafanyakazi.
Nikiripoti Badria Masudi.